Hello guys, it's a beautiful morning. How are you? This is me Wagala and this is me talking to my screen. Imekuwa kipindi kirefu sana sija record hizi clips za me talking to my screen, and leo nimekuja na mada moja ambayo so amazing. How are you guys? Kama ndo mara ya kwanza unakutana na channel ya Wagala TV au Wagala Entertainment, karibu sana na hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata habari nyingi za entertainment, burudani, kujifunza na vitu vingine kama hivyo. So tumekuwa na hizi session za me talking to my screen ambayo nimekuwa nikichambua mada mbalimbali ambazo zinatusaidia kwenye maisha. So keep it right here, keep it safe right here. So leo nimekuja na mambo matano ambayo hautakiwi kujibu. Sio kila swali ambalo unaulizwa ni lazima ujibu. Sawa, hakuna sababu ya ku attend kila swali ambalo unaulizwa, hasa kama hilo swali linalenga kwenye haya mambo matano ambayo naenda kuyachambua leo. Kitu cha kwanza ambacho nimechambua ni kama mtu anakuuliza swali lolote kuhusiana na familia yako, baba yako, mama yako, ndugu zako, swali lolote ambalo linalenga kuchimbua taarifa za familia yako, kwa maana kwamba ile extended family, kwamba sio ile familia yako, mke wako, watoto na vitu kama hivyo. Chochote kile kinachohusiana na extended family sio lazima sana ukielezee kwa watu wengine, unless huyo mtu ni daktari, mwanasaikolojia au mchungaji au shehe ambaye anataka kusaidia situation fulani katika maisha yenu. Lakini mbali na hapo, marafiki, watu wengine ambao wanataka kuchimbua taarifa zako, sio lazima uwajibu kuhusiana na masuala ya kifamilia. Kitu cha pili ambacho hutakiwi kujibu ni swala lolote linalohusiana na mambo yako binafsi, kwa maana kwamba ile nuclear, familia yako, mke wako, watoto wako, mahusiano yako, mambo yanayohusiana na afya yako, mambo yoyote yanayokuzingira wewe kama binafsi, ambao unayaconsider haya ni mambo binafsi, hakuna sababu ya kumjibu mtu. Sawa, kuna wale watu ambao wanapenda kuuliza sana maswali kwamba utaolewa lini, mume wako wa jambo, mume wako siku hizi anafanya kazi wapi, watoto wako je, wanasoma wapi? Yaani vile vitu ambavyo vinalenga kuchimbua mambo yako binafsi, kwamba utazaa mtoto wa pili lini, utazaa mtoto lini, yaani vile vitu ambavyo ni binafsi. Una mpango gani kuhusiana na kuzaa na vitu vingine kama hivyo. Hakuna sababu yoyote ya kujibu. Niliwahi kukutana na clip moja mtandaoni, mtu anajiexplain sana kuhusiana na mambo yake binafsi, na mtu ameulizwa tu na waandishi wa habari, lakini anaelezea as if kwamba wale waandishi wa habari wanaenda kumsaidia chochote katika maisha yake. So jifunze kusema kwamba no comment, sina lolote la kujibu, hiyo haihusiani na kazi yetu, hiyo itasaidia kitu gani? Jaribu kujifunza jinsi gani ya kuattend maswali yoyote ambayo unaulizwa na watu. Kama kitu hakimsaidii mtu wala hakitakusaidia wewe kukitoa nje mbali na familia yako, hakuna sababu ya kutoa. Hata wale members wa familia yako hamna sababu ya kujua sana kuhusiana na mambo yako binafsi. Unamdate nani? Unaolewa lini? Utazaa lini? Kuna vitu ambavyo ni binafsi ambavyo hutakiwi kushare na watu wengine. So chochote kile ambacho ni cha kibinafsi hakikisha. Kitu cha tatu ambacho hakitakiwi kutolewa nje ni kitu chochote ambacho swali uliloulizwa litaleta negativity au litaleta uhasi katika maisha yako. Chochote kile ambacho unaulizwa na mtu ambayo jibu lake ukitafakari unaona kwamba kitaleta uhasi kwenye maisha yako. Mtu kwa mfano anakuuliza utaongeza mtoto wa pili lini? Sawa, anataka kusikia kwamba unamwambia kwanza, bwana mimi siongezi mtoto wa pili, bwana mimi maisha yenyewe magumu, maisha yenyewe sijui nina, yani utazidi kufunguka kuhusiana na maisha yako binafsi. Oh, mimi sina kizazi, oh, daktari ameniambia hivi. Kwa kweli swali lolote ambalo linalenga kuleta uhasi katika majibu ni bora ukakaa kimya, kwa sababu watu wengi sana wameharibu maisha yao kwa kuulizwa tu maswali, kwa sababu wanasema mdomo huumba. Unapoulizwa swali ambalo jibu lake litaleta uhasi kwenye maisha yako, una attract zile negative energy. Mtu anakuuliza kuhusiana na ndoa, unaanza kumwambia oh, mimi umri wenyewe umeenda, sidhani kama nitaolewa tena. Kwa hiyo tayari unatengeneza uhasi kwenye maisha yako. Sawa, mtu anauliza kuhusu elimu yako, vipi elimu yako? Ah, bwana, mimi mwenyewe kichwa chenyewe cha elimu nacho basi, sina hata akili.
Kwa hiyo tayari ushaleta uhasi kwenye yale majibu ambayo unatoa. Kumbuka ulimi uko very powerful. Ulimi una attract zile energies. Chochote kile ambacho ajiona, wanasema hata Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini kwake ndivyo alivyo. Sawa. Kwa hiyo chochote kile ambacho utaulizwa ambacho kinalenga kuleta uhasi kwenye maisha yako, achana nacho. Usijibu. Sio lazima kuentertain kila swali ambalo unaulizwa na mtu, hasa kama huyo mtu hakusaidii chochote. Yeye sio daktari, yeye sio mwanasaikolojia, yeye sio mchungaji, yeye sio shehe. Kwa nini ujibu maswali ambayo yanaweza kuleta uhasi kwenye maisha yako? So tujifunze sana kutojibu kila swali. Kitu cha nne ambacho sio lazima sana kukijibu, hasa pale unapoulizwa na mtu ambaye hahusiani na maisha yako kwa ukaribu, ni vitu ambavyo majibu yake yanalenga kudhalilisha utu wako wa ndani au utu wa mtu mwingine. Sawa, tujitahidi sana kupima maswali tunayoulizwa na watu. Kama majibu ya swali lolote ambao unaulizwa linalenga kumdhalilisha mtu mwingine, kwamba fulani umemwona, sijui ni nini hivi amepita hapa, kama majibu yake yatakuwa negative au yatalenga kumdhalilisha yule mtu, ni bora usijibu. Sema kwa kweli no comment kwenye hilo. Sawa, usifanye maisha yako yakaingizwa kwenye negativity. Usiingie kwenye conversation ambazo zina negative energies, aidha dhidi yako au dhidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia vitu ambavyo tunaulizwa na watu wengine. Kitu cha tano ambacho nimeona nikiongelee ambacho hakitakiwi kujibiwa ni kitu ambacho kinataka kuhoji sana kuhusiana na unaishi wapi, kazi yako ni nini, umeenda Dubai umeenda kufanya nini, umeenda China umeenda kufanya nini. Kuna watu ambao ni monitoring spirits. Monitoring spirits inaweza isije kwa dhana ile ambayo tumeizoea kwamba paka ametumwa, sijui mjusi ametumwa, au mapepo, wachawi na vitu vingine kama hivyo. Monitoring spirits saa ingine zinawaingia watu, wanataka kuchukua information fulani kuhusiana na maisha yako, mtoto wako anasoma wapi, sijui na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujifunze sana jinsi ya kuangalia majibu tunayowapa watu. Kuna hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuepuke, hasa tunapokuwa tuna deal na watu wengine. Until next time, this is your girl Wagala, and this was me talking to my screen and maybe someone out there. Najua utakuwa umejifunza kama umefuatilia hii video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and make sure that you keep it right here.